Kitu ambacho tumejifunza katika ziara yetu hii, tumegundua kwamba kuna baadhi ya wafanyabiashara kutokana na kukua kwa fursa wameendelea kufungua na kuanzisha biashara zao mbalimbali, lakini kwa kutokujua pia wengine kwamba namba zao za utambulisho wa mlipa kodi, zile TIN namba ambazo wanazo. Kwa mfano, kuna wengine wanafanya biashara ya usafiri wa magari na wameshindwa kujua kwamba namba ile ile inaweza pia kutumika kubeba taarifa za biashara yake mpya anayoifungua. Kwa hiyo napenda kuchukua fursa hii haswa kwa wakazi wa eneo hili la Ihumwa ambao ni mji unaokua kwa haraka na biashara ni nyingi, wafike katika ofisi za Mamlaka ya Mapato waweze kujumuishwa taarifa zao za biashara zao katika namba zao za walipa kodi, TIN namba zao, ili taarifa za biashara zao wanazozifungua katika maeneo mbalimbali ziweze kuchukuliwa kwa ajili ya takwimu na uchangiaji wa mapato kwa nchi yetu. Kwa hivyo nitoe wito kwa watu wa Ihumwa, lakini pia na kwa watu wote wa Dodoma na nchi nzima kwamba pale unapokuwa unafungua au unaongeza aina ya biashara katika biashara ulizonazo, basi ufike Mamlaka ya Mapato ili taarifa yako iweze kuhuishwa na kuingizwa katika kumbukumbu ya namba yako ya mlipa kodi ili uweze kufanyiwa tathmini sawa sawa. Na pia nitoe wito kwa walipa kodi na wafanyabiashara mbalimbali kutumia fursa hii ya mwezi huu wa tatu kuja kufika katika ofisi za Mamlaka ya Mapato kwa ajili ya kufanyiwa makadirio kwa kipindi hiki cha mwaka wa kodi. Ni waombe wafanyabiashara wote wafike katika ofisi mbalimbali za Mamlaka ya Mapato zilizopo katika maeneo mbalimbali wilayani na katika senta zetu kwa ajili ya kufanyiwa makadirio ili kuweza kujua kiwango cha kodi wanachotakiwa kulipa katika mwaka huu wa biashara.
Tunashukuru sana leo kutembelewa na maafisa wa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoani Dodoma. Wametembelea katika kata yetu, wametupa elimu kuhusu ulipaji kodi, kodi halisi kwa wakati. Lakini pia tulikuwa tunaombi kama wafanyabiashara huko. Sisi tunakaa karibia kilomita 18 mpaka 20 mpaka kufika ofisi yao kuu ilipo. Tulikuwa tunaomba wao wanakuja kutembelea mara kwa mara. Maana mwaka jana katika kipindi cha makadirio kuanzia ule mwezi wa kwanza mpaka wa tatu waliweka kambi katika ofisi ya mtendaji. Tufanyia makadirio pale, wakaona uhalisi wa biashara zetu, wakatusaidia tukaweza kulipa kodi kwa wakati na kodi halisi kabisa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mwaka huu pia waweze kututembelea, waweke kambi pale hata kama ni siku mbili tatu, watoe matangazo, wafanyabiashara ambao hawajasajiliwa wapate makadirio na ambao wamesajiliwa pia wajafanyia makadirio waweze kufanyia makadirio kwa haraka zaidi. Okay. Kwa wafanyabiashara wenzangu wote ambao wamesajiliwa, nilikuwa nawaomba waweze kulipa kodi kwa wakati na kwa hiari, kwa sababu ukichelewa kulipa kodi unakuta na faini nyingi sana unapata. Na kwa wale ambao hawajasajiliwa kwa hiari yao tu wenyewe, ukilipa kodi unajiweka katika fursa kubwa sana, sio tu kwa ajili ya serikali, pia kwa ajili ya maendeleo ya taifa lote. Na wewe mwenyewe unakuwa salama katika biashara zako, unaaminika na benki, unaaminika, unaweza kukopesheka na kila kitu. Kwa hiyo nilikuwa naomba wafanyabiashara wajitokeze, wasajiliwe, walipe kodi kwa hiari yao wenyewe bila kulazimishwa.
Mimi nimelipenda ile zoezi ambalo wamelifanya la TRA kututembelea, wamenielimisha vizuri, nimeelewa na nimewaelewa kwamba kumbe inapofika mwezi wa kwanza mpaka wa tatu natakiwa niende pale nikafanye makadirio. Kwa hiyo kama mwananchi na mfanyabiashara mdogo, nimeona zoezi wanalolifanya ni zuri sana, na pia naomba waendelee kuwa na moyo kwa sababu wanatushauri vizuri na tunawaelewa. Basi hata hivyo tunaomba tunapofika TRA wakati wa kwenda kutukadiria, wale tunaokutana nao watushauri kama hao waliotutembelea na kutuelimisha, anakufanya mtu utamani kwenda kulipa. Lakini unapofika pale TRA unakuta majibu ya mkato mkato ambayo yasiyopendeza, wanatukatisha tamaa. Na pia wawe wanaangalia tunapowaambia kwamba mauzo yetu ni kidogo kulingana na changamoto za biashara, wawe wanatuelewa. Tunaomba ushirikiano wao kama hawa waliokuja kututembelea siku ya leo. Kila atakayepitiwa kwa siku ya leo na hawa ambao wanatuelimisha na kutufundisha atamani kutoa, kwa sababu anapotoa anaijenga nchi yake na anaijenga taifa lake. Na mambo madogo madogo tunalalamika, mfano sasa hivi biashara na ngumu, lakini tuna barabara mbovu, lakini tuna barabara mbovu kwa sababu hatutoi. Lakini tutakapotoa kwa ushirikiano kwa pamoja na kila mtu akasimama kwenye nafasi yake akajua wajibu wake wa kutoa kama kwamba ndio sheria ya nchi ambayo imewekwa, tutakuwa tumefanikiwa hata kutengeneza barabara zetu na huduma za zahanati na hospitali zitaweza kufanikiwa kwa uzuri zaidi.
Swala la kulipa kodi ni la muhimu kwa sababu kodi ndio inajenga nchi yetu.
Kodi ndio inafanya maendeleo ya nchi. Kwa hiyo kila mfanyabiashara ni wajibu wa kulipa kodi.
Kwa jina naitwa Diana Bahati Benedicto, ni mfanyabiashara mdogo mdogo, mjasiriamali. Mimi leo nimetembelewa na maafisa wa TRA na wamenifundisha vitu vingi ambavyo nilikuwa sivijui mwanzo. Mwanzo nilikuwa najua kwamba mimi nilikuwa nina biashara pia ya pembeni ambayo ni basi linalotumika kufanya biashara kutoka Ihumwa hadi Sabasaba, lakini sikuwa najua kwamba TIN namba ile ina uwezo wa kuhusika pia kwenye biashara. Lakini maafisa walivyokuja hapa kunitembelea wamenifundisha juu ya ile TIN namba kuihakiki na kwenda TRA kwenda kuhakikisha ili na mimi niweze kushiriki katika kuchangia kodi kama mfanyabiashara mdogo.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.